Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nilizonazo hii leo ni taarifa ambazo zinapatikana katika viunga vya Dar Young African. Tunafahamu kwamba katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili tumeshuhudia usajili mbalimbali ukiwa umefanyika. Timu zote zinazoshiriki ligi kuu zimefanya usajili, lakini zile timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kuna Azam, kuna Singida Big Stars, kuna Simba na timu nyinginezo zimefanya usajili mkubwa, na usajili ambao unatabiriwa kwamba mikiki mikiki ya msimu 2022-2023 itakuwa mikubwa mno, kwa sababu usajili huu uliofanyika sio wa kawaida, huku ikiwa kwamba timu nne kutoka Tanzania zitaenda kushiriki michuano ya kimataifa, ikiwa mbili ni kombe la shirikisho Azam, lakini pia na Geita Gold, lakini pia Simba na Yanga zenyewe zikienda kushiriki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Taarifa kubwa ni kuhusiana na usajili ambao timu hizi kubwa mbili Simba na Yanga zimeufanya na zitamalizana nao. Yanga ilikuwa ni kama wamemaliza usajili, lakini taarifa zimezidi kubadilika mara baada hata ya yule ambaye alitajwa ataondolewa kikosini kuonekana bado anaendelea mazoezi na wenzie. Na pia nimepata taarifa ya kwamba Yanga Sports Club wamemaliza kila kitu kwa mchezaji huyu ambaye nakutajia au unaona picha yake katika habari hii ambaye inatajwa kuwa anaenda kujiunga na Yanga, lakini yupo mchezaji wa kimataifa wa Yanga anakwenda kujiunga na timu ya AS Vita kwa mkopo. Yes, wanamkopa mchezaji huyo kisha wanamsajili huyu mwingine moja kwa moja. Haya yote ni maandalizi ambayo yanafanyika kuelekea msimu wa 2022-2023, na ligi kuu ya NBC Tanzania itaanza mara baada ya mchezo wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya jamii, mchezo ambao utapigwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 kati ya Simba dhidi ya Yanga. Baada ya hapo tarehe 16 Yanga watacheza mchezo wao wa kwanza, lakini pia na Simba Sports Club nao watacheza mchezo wa kwanza. Tukitazama mchezo wa kwanza wa ligi, Yanga Sports Club wataucheza tarehe 16 ya mwezi huu dhidi ya Polisi Tanzania wakiwa away, lakini pia upande wa Simba wao mchezo wa kwanza wataucheza tarehe 17 dhidi ya Geita Gold wakiwa home. So usajili bado unaendelea mpaka pale ambapo utachezwa mchezo wa ufunguzi wa ligi. Lakini kabla sijafika mbali na kueleza taarifa za mchezaji huyu, naomba uniambie wewe ni shabiki wa timu gani? Ni Simba na Mungo, Big Stars au utakuwa ni timu gani? Je, kama wewe ni shabiki wa Yanga, unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi? Alafu uniambie unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo gani? Taarifa iliyopo ni kwamba mchezaji huyu anaitwa Lobi Cesar Lobi Manzoki. Ni mchezaji ambaye inatajwa kwamba ameshasajiliwa ndani ya Yanga, kilichobaki ni kutambulishwa. Japo naye amesafiri na wachezaji wengine ambao watakuja kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga, mchezo wa kirafiki katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Na Lobi Manzoki ameiomba timu hii ambayo imemsajili kwamba acheze mchezo wa mwisho akiwa anawaaga mashabiki na timu hiyo ya Vipers kutokea Uganda. Baada ya hapo moja kwa moja atajiunga na timu ya Yanga. So kuja Tanzania Lobi Manzoki akiwa na Vipers ni mchezo wake wa mwisho akichezea timu hiyo, na hapo akiwa anawaaga, na muda wowote atatambulishwa ndani ya timu ya Yanga. Tukimtazama Lobi Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao amecheza timu mbalimbali, akiwa amecheza timu ya AS Vita, na kipindi anacheza AS Vita DR Congo, huyu mchezaji ndiye alikuwa anamfanya Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer ndani ya Yanga kuwa bench. Ni uwezo mkubwa, lakini pia mchezaji huyu katika msimu uliomalizika, yani katika ligi kuu ya Uganda 2021-2022, ndiye amekuwa top scorer, huku akisaidia timu yake ya Vipers United kuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, na hicho kimefanya wavutie na hicho kimewavutia sana upande wa Simba ambao waliweka taratibu na mambo mengine ya kuweza kumpata mchezaji huyo, lakini ni kama mchezaji mwenyewe hakuwa na mpango wa kujiunga na Simba, na ndio maana kila jambo Simba alivyokuwa anajaribu kuona kama watampata kulikuwa kunatokea ugumu. So Yanga Sports Club wao wamefanikisha, na muda wowote kuanzia sasa tegemea kutambulishwa kwa mchezaji huyo, huku ikiwa kilele cha wiki ya wananchi, ye ameomba tu acheze mchezo wa mwisho akiwa na Vipers. Baada ya hapo ndo atajiunga na Yanga Sports Club kuelekea ligi kuu na maandalizi ya michuano ijayo katika msimu 2022-2023. Huu ndio usajili mkubwa ambao Yanga Sports Club wanaenda kumaliza nao, na huyo watamweza na Jesus Lukepo Morocco ataondolewa Kwa mkopo. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next time.